Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ihakikishe Watanzania wanaotoa ardhi yao waliomilikishwa kihalali wanalipwa fidia zao kwa wakati. Ameyasema hayo leo Mei 26, 2022 wakati akijibu swali la mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara katika kipindi cha maswali ya papo kwa hapo kwa waziri mkuu, ambapo mbunge huyo alitaka kujua serikali ina mpango gani wa kuhakikisha wananchi ambao maeneo yao yamechukuliwa wanalipwa fidia.
Serikali imetimiza sera muhimu ya uwekezaji nchini na hasa katika sekta ya madini. Na katika kutimiza azima hiyo, wawekezaji wamekuwa wakichukua maeneo ya watu, maeneo kama kule Kabanga, Sumbawanga na kule Nyamongo, lakini maeneo hayo yamechukua muda mwingi sana, ama kuchelewa kulipwa au kutolipwa kabisa fidia za wananchi. Ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wananchi ambao maeneo yao yametwaliwa kwa muda mrefu na wawekezaji basi waweze kulipa fidia yao na waweze kutimizwa kupata haki yao ya kukaa katika maeneo hayo?
Wametoa ardhi yao kwa shughuli hizo za uwekezaji, iwe ni kwenye madini au kwa shughuli nyingine yoyote ile, ili mradi ni uwekezaji, hawa wote wanapaswa kulipwa. Na nitoe wito kwa Wizara ya Ardhi ambayo ndio inasimamia sheria kuhakikisha kwamba Watanzania ambao wanachukuliwa ardhi yao waliomilikishwa kihalali ni lazima walipwe fidia ardhi yao ili haki iweze kutendeka.
Akijibu swali la mbunge wa Moshi Mjini Priscus Tarimo aliyetaka kujua mpango wa serikali wa kupima maeneo ya miji, manispaa na jiji, waziri mkuu amesema kuwa mpango huo ni endelevu wenye lengo la kupima maeneo yote nchini ili kubaini huduma zote zinazotakiwa kutumika katika maeneo hayo. Katika hatua nyingine, waziri mkuu ameendelea kuhamasisha wakulima wadogo wa chikichi waendelee kulima kwa wingi zao hilo, lengo likiwa ni kuhakikisha nchi inazalisha kwa wingi mafuta ya kula.
Jitihada kubwa zinazofanywa na serikali sasa za kuhamasisha kilimo cha michikichi ambacho pia kinatoa mazao haya ambayo pia yanakamua mafuta kwa lengo la kudhibiti hiyo nakisi tulionayo ya upungufu wa mafuta hapa nchini au kupunguza kiwango cha uagizaji mafuta kutoka nje. Tayari zoezi hilo tumelisimamia vizuri, na mimi mwenyewe nimekwenda Kigoma mara kadhaa, nimehamasisha kilimo, tumeanzisha kituo cha utafiti, tumezalisha na mbegu na tumesambaza kwa wananchi. Na sasa tumeanza kupata matumaini. Nimeenda kwa mara ya mwisho nimekuta chikichi zinaanza kuiva. Kwa tayari sasa kwa jitihada hizi. Lakini chikichi haistawi tu pale mkoani Kigoma, pamoja na mikoa hiyo ya Katavi na Mpanda, lakini na mikoa yote ambayo inalima zao la nazi inaweza pia kustawisha zao la chikichi.
Kutoka jijini Dodoma ni Mifos Mgalafoni.